Once again, welcome to my YouTube channel. This is your man Senyonga Abdul. Thanks for subscribing. Senyonga TV, it is your channel for everywhere where you are. Just subscribe our channel. Just boot that button of red and subscribe that channel. After subscribing it, you'll get more video. After getting that our videos, share friends and families. Siku ya leo ni siku nzuri sana ambayo tutakuwa tu tunaenda tu haraka haraka. Tutakuwa tunakimbilia wapi? Tutakuwa tunakimbilia Israeli, Palestina, Gaza. Mambo gani ambayo ziko huku kwa Israeli, Palestina na Gaza? Mambo zimechemka, watu wamekufa, Hamasi wamekuwa Hamas, Al-Shababu wamekuwa Al-Shababu. Lakini kwa saa hii si kusema ati ni Al-Shababu ama nene, ni vita between Israeli and Palestina.
Snapshots of horror as Hamas terrorists gunned down civilians in Israel. They didn't stand a chance. The Israeli government released this short clip of a much longer collection of images it's made of the carnage that unfolded here on the 7th of October. It needs the world to remember what triggered Israel's war with Hamas.
Vile nimekuelezea Palestina, Israeli na Gaza niyo tu watu ambao wanaitwa inside stories za Hamas, ambao nataka tu nikukumbushe, au ni warafiki kabisa. Vile tu unaona wa Embu, watu ambao wa Meru, watu ambao wa Mlima Kenya ni sehemu moja, lakini kuna shida ambazo zinatokelezea. Vile utapata Mumeru anasema wewe usipite hapa, na Mumeru pia anasema usipite hapa, na kule ukienda huko Mlima Kenya pia wanasema usipite hapa, lakini ni watu moja ama watu moja juu au wa Palestina na Israeli, au watu wote ni Gaza ambayo tu ya watu Waislamu wote, watu wa Hamas wanapigania vita zile vita mbaya. Hapa sasa hii ukiangalia kwa analysis inasema millions of millions of people have died about that war or that vita between Palestina and Gaza. Hii kitu kinatufunza nini? Kinatufunza kitu ambao kinaitwa vita. Vita ni mbaya, vita ni mbaya. Vita inaweza kuharibu maisha yako kutoka mwanzo hadi mwisho. Vita yoyote ambayo inapigana ama nchi zote ambazo ziko na vita, utapata kitu chochote ambao development, vile vitu ambao mnakuwa mshajenga zote zinaweza tu kubomolewa. Wacha tu tuangalie vitu, unaangalia vile Palestina sasa hivi vile watu wanakufa, angalia vile Israeli sasa hivi vile tunazungumzia, nimekaa hapa kando kwa Palestina na Israeli na kuonyesha vile vita zinatembea.
Officials also released what they say were documents found on the militants that allegedly reveal instructions they were given. Again, it's not been possible to independently verify the content. This one's described as an abduction manual. It says to gather hostages in several places. Anyone who might pose a threat is to be killed. Militants are also instructed to create chaos, use violence and terrorism, and kill as a last resort. A former top commander signalled Hamas had received outside help from Iran, though he didn't provide proof.
We have the evidence of Iranian involvement. I cannot elaborate too much, but you can understand what I mean about not only about equipment, but more than this.
As Israeli forces ramp up their physical fight with Hamas, they're also focused on the information war, a key battleground, but one where Israel Doesn't enjoy the same military advantage.
Watu wengi wamekufa, watu wengi wanakufa na njaa, wamekataa kuingiza ama kuweka madawa. Saa hii hakuna. Red Cross imefanya chini na juu ikuwe kama tu inapeleka chakula ama inapeleka dawa, lakini wamekataa. Gari zozote ambazo zinachomeka, ndege yoyote ambayo inakuwa tu inaingia Palestina inachomwa. Kila kitu ambao kiko huku kinatengenezwa kikuwe kama kinasaidia wananchi, watu wanakufa. Je, swali nakuuliza, bado hujaamini kama vita ni mbaya? Wewe uko huko. Kwa mfano kama sisi Afrika tuko hapa, kitu aina gani kinaweza kutufunza kwa vita ambao zinaendelea Palestina na Gaza? Au watu nimeshakwambia ni watu kimoja, lakini kulingana zile vita ambao watu wanapigana, wako kama hakuna mtu anajuana mwenzake. Au watu kuna ka kikundi ambao kanaitwa Hamas. Hamas ni kakundi ambao kalijengwa tu polepole, lakini sasa hii kamekuwa tu kikundi kubwa. Tukiangalia sasa hii kulingana tu vile wanapigana, hata na mosque zile mambo za maombi, kama kuna misikiti zote zimechomwa. Ukiangalia kama kuna kanisani zinachomwa. Ukiangalia watoto wanakufa, wamama wanakufa, hakuna msaidizi yoyote ambao ako Palestina anasaidia. Hakuna mwananchi anaingia anafaa seme wacha tu nisaidie kitu fulani na kitu fulani. Sisi kama tuko Afrika, cha kwanza tunaombea Mungu akuwe kama anaweza tu kuwatuliza au watu wakuwe kama wanaweza kuelewana. Je, vita, wewe kwa vita unapata kitu aina gani? Nyinyi kama nyinyi mnapanga maandamano every time, tufanye maandamano. Maandamano ni mbaya sana. Maandamano inavunja kila kitu. Angalia Palestina, angalia Israeli, angalia vile tu sahi wapo. Zile vitu ambao walijenga kutoka kitambo, sahi hakuna kitu hata moja. Walijenga billions and billions, lakini sahi zote zote watarudi upya tena waanze tu kujenga. Kwa mfano, wacha tu, unaweza kuwa tu umesahau kidogo, wacha tu nikukumbushe kitu ambao vita ilikuwa between, ilikuwa tu vita ya Afrika hapa ilikuwa hapa karibu. Wacha tu nikupeleke wapi? Ukweli, walikuwa tu wanatoa Kan Emmanuel Al-Gaddafi kama hiyo kiongozi wa Saudi Arabia ama Libya. Vile vita zilikuwa tu Libya, ikatolewa. Hata kutoka Libya waanze kufanya vita, waanze kukuwa na rais alikuwa Kan Emmanuel Gaddafi, hadi saa hii Libya haijawahi kurudi kama vile ilikuwa, haijawahi and haitakuwa kukua kama vile tu ilikuwa. Kwa nini kitu kilikuja hivyo? Kitu cha maandamano, kitu cha kuanza kufanya hivi. Kama kuna kitu chochote ambao kinahitajika, kuna suluhu ambao mnafaa tu mketi pamoja, mwelewane. Hii kitu fulani tunaweza kufanya hivi, hii kitu fulani tunaweza kufanya hivi, hii kitu fulani tunaweza kufanya hivi. Lakini ndugu zangu, vita ni mbaya, vita ni mbaya. Mtu yoyote ambao anasema watu waende kwa vita, haki hiyo mtu ni mtu wa first, ni adui wa nchi yoyote. Hata kama wewe ni kabila gani, kama wewe ni wa chama aina gani, hata kama mtu unatoka kutoka wapi, ukisema unataka kuanza vita ama ukuwe na watu waambie, "Wacha tu twende kwa street, tuanze vita," haki ya Mungu hii hakuna kitu ambayo kitasaidia. Vita ni mbaya. Vita unaweza tu kupata kitu fulani na vitu fulani. Vita zinaweza tu kuletea nchi ichomeke yote. Vita inaweza tu kuletea development yenyu mmekuwa kama mmejenga, hiyo development yote itaisha. Itaisha kabisa. Sasa tuangalie Palestina na Israeli, vitu ambao billions and billions zote zimekwama, zote zimeharibikia, nyumba zote ama banks, kitu chochote. Sahii watu wanakufa from A up to Z, hakuna msaidizi hata moja. Je, tujiulize pia Afrika tunapenda kufanya vitu kama hizo? Je, Afrika tunapenda kufanya vitu kama hizo? Tunapenda kutembea na vitu kama hazifai kutembea hivyo? Kuna vitu zingine hatufai kufanya kama Afrika.
Are you tired of the same old lunch options at work? Craving a delicious meal that will ignite your taste buds and satisfy your hunger? Look no further. The Simba Hot Taste Restaurant, located right here in Embu, has the perfect solution for you. Introducing the Simba Hot Taste Restaurant, your go-to destination for mouth-watering dishes that are sure to tickle your taste buds. Located here in Embu, we're proud to serve up a delightful variety of options that will make your workday lunches truly special.
Picture this: a hot, steaming plate of aromatic pilau, fluffy white rice or fragrant biryani, soft chapati and comforting mukimo, succulent beef, tender chicken, and so much more. At the Simba Hotest Restaurant, we offer a menu that caters to your craving. But here's the best part: we deliver. That's right, the Simba Hottest delivers straight to your workplace here in Embu. No need to step out or settle for less. We bring the taste of Simba Hot Taste right to your office door. Whether it's a team lunch, a quick bite with colleagues, or a solo feast, the Simba Hot Taste Restaurant has you covered. Our top-notch services ensures your meal arrives hot, fresh, and ready to enjoy. So why wait? Treat yourselves and your colleagues to a culinary experience like no other. Elevate your breaks with Simba Hot Taste Restaurant. Place your order today and savor the flavors of Embu delivered to your workplace. The Simba Hot Taste Restaurant, where every meal is a taste of perfection. Call us now at 0713 504 430 to explore our menu and place your order. Embu, your lunch just got hotter and tastier with Simba Hot Taste Restaurant.
NATO is a child of the Cold War. When it was founded in 1949, there were 12 members. Today, the club has expanded to 30, 2 in North America, 28 in Europe. NATO is built around the principle of collective defense, which means an attack on one member is an attack on all of them. Their rival during the Cold War was the Warsaw Pact, a similar alliance led by the Soviet Union. Three NATO members are also nuclear powers, the US, UK, and France. Together, NATO makes up around 57% of global military spending. The United States is the undeclared leader, providing 22% of the alliance's budget. NATO's power center is in Brussels. From its Cold War days, the NATO is programmed to target Russia. Today, it faces a new threat from further east, a belligerent China.
Alright, tukitoka kama ushajua vile vita ni mbaya, ambao kila sehemu vita ni mbaya, narudia tena vita mbaya. Lakini kutoka hapo tunataka tu kuangalia ni nchi aina gani zimesema wacha tu tuingilie kwa hii vita between Israeli and Palestina. Ni nchi ambao NATO pia imesema itakuwa tu inasaidia Israeli, lakini wale ambao mkubwa wa wapi? Mkubwa ambao Irani, da bingwa Irani imesema pia hapana, hatutaangalia kama watu wa Palestina wanapigwa hivyo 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 bila sababu, na sisi pia tutaingilia. President wa Irani amesema hapana, hii ni saini time ambao ya kuingilia kukuwa kama tunasaidiana. Imewarn kitu ambao kinaitwa Israeli kwa vita ya pili ama the second war ambao walikuwa tu Israeli ilikuwa tu ishasema inataka tu kuanza sehemu ya pili ama number 2, the Second World War. Imesema hapana. Israeli, Irani imesema mujaribu, mujaribu tena, mujaribu, mutajua, mutapata kile ambao kitu kinaitwa cha mtema kuni. Wale wako kwa Senyonga TV, tukiendelea tu na kuangalia vita vile tu zinaendelea, nchi nyingi ambao zimetoka. Amerika imesema hapana, pia nitakuwa tu tunasaidia Israeli, lakini tuangalie vita between America and Irani. Irani ni watu ambao wakiamua nataka kufanya kitu fulani, ni watu ambao, nakukumbusha tu kitu ambao walifanya. Unakumbuka wakati ambao walitengeneza kitu ambao kinaitwa nuclear, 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 nuclear. Ilikuwa tu kitu kinaitwa Irani ilitengeneza kitu ambao kinaitwa nuclear, lakini Amerika ikatoka ikasema hapana, msijaribu kutengeneza kitu ambao kiko very, very, very dangerous.
Hasa right now panao Israeli wako kwa wanalia kulingana sahi kama Irani imesema pia iko karibu itakuwa tu inaingilia kwa hizo vita ambao za Iran and kwa vita ambao za Israeli na Palestina. Hizo vita ni mbaya ambao hazitokelezani ambao, lakini tukiangalia hapa, President wa Kenya, His Excellency William Samoei Ruto, pia alikuwa tu juzi juzi akazungumzia kuhusu Palestina na Israel.
In the region, in Israel as well. How closely are you watching these events? Because when these events happen, it has a spillover economically, and it takes our eye off the ball in terms of achieving our climate goals.
Well, COVID pandemic, the war in Ukraine, what's happening in Gaza and Israel, all these are really unfortunate situations, especially in a world where we are facing a climate catastrophe. And what has it done to us? Increase the prices of fertilizer, increase the prices of grain. Cost of living is a challenge, and caused, you know, a ripple effect on what we already are facing, the effects of climate change. And therefore, we would do a lot well if we were, as human beings, be able to think about how do we resolve these issues? How do we deal with the challenges of conflict? I mean, and in the particular situation, I don't think there is any justification for any loss of life. For example, in Kenya, we have suffered the brunt of struggle for independence, the same way the Palestinians are doing. We have also suffered the challenge of terrorism, the same way Hamas visited terrorism on Israel. Both are wrong. We need to find a solution that respects human sanctity, sanctity of human life. And I think the sooner we get to a table and discuss these issues, we can never get a solution through the power or the barrel of the gun.
Kwa mfano hapa Kenya, wacha tu nikuregeshe tu, cameraman, utakuwa tu unanipeleka tu hapo 27 vita ambayo ilikuwa hapa Kenya. Watu wangapi ambao walifariki? Watu wangapi? Ni vitu ngapi ambao ziliharibikia hapa? Kulikuwa na vitu nyingi sana sana sana, watu ziliharibikiwa juu ya vita ama juu ya maandamano. Ilikuwa tu ni kitu tu kidogo, watu wakaanza tu kufanya maandamano na vita ambao watu wangapi, more than people walikufa, walikuwa tu wengi sana, na serikali ikapoteza vitu nyingi sana, wananchi walikufa, wananchi wengine sahi, hadi sahi kutoka 27 kuna watu wengine hata biashara zao hawajaregesha biashara vile zilikuwa kulingana na vita ambao zilikuwa. So vita, tukiangalia vita si nzuri sana sana, si nzuri kabisa. Tukiangalia sahi watoto, ya jameni, vita ni mbaya, haki ya Mungu. Nikiendelea na kukwambia vita ni mbaya. Watoto vile tu watoto wanateseka, watoto wanakufa kwa mchana na usiku, wamama wanakufa mchana na usiku, wababa wanakufa mchana na usiku kulingana na vita ambao zinakuja. Next stage of the war is ready to start. Lakini wamesema Israeli, Irani imewarn again, Iran imewarn ikasema, mujaribu, mujaribu kama nyinyi watu ambao wa Israeli mko wanaume, mjaribu kitu kinaitwa next war, ambao mtajua tu, mtapata kile kitu ambao kinaitwa cha mtema kuni. Tukitoka hapa, hata kulingana na vita ni mbaya, wacha tu waturegeshe hapa juzi juzi, kutoka hapo 27, 2007, cameraman pia utakuwa tu unatupeleka hapo 2017, wakati ambao wa election ambao zilikuwa hapa Kenya, kama walikuwa tu wanarudia election, cameraman atakuwa tu anakuonyesha kule vita ambao tu zilikuwa. So hao watu ambao vita zile tu zinaendelea, muwache tu na kitu ambao kinaitwa vita. Kitu tu ambao tunaomba mkuwe tu, kama kuna kitu chochote ambao kinahitajika kukua, kama kukua pamoja, mwelewane, mwachane na kitu hivi. Vita ni mbaya, haziwezi Kuwa kama zinasaidia nchi, zinaharibu tu kwa kila kitu ambao tu na kinaharibikia kwa nchi yote. Kitu tu ambao tu nakuomba kama mimi ni subscribe hii channel yetu ambayo inaitwa Senyonga TV. Bofya hiyo button ya red ama hiyo kengele, bofya tu vizuri sana. Tunashukuru wale watu ambao wamesubscribe hii channel yetu, na wale ambao hawajasubscribe, naomba pia tu msubscribe hiyo channel yetu, tutakuwa tu tunatembea vizuri sana sana. Shukrani sana kutoka mwanzo hadi mwisho. Wacha tu muendelee tu na hiyo nyimbo ya maombi ya vita ambao tunaomba Mungu asaidie Afrika, tunaomba Mungu asaidie Kenya yetu, asaidie nchi za Afrika, for God and my country. Stay tuned to the Senyonga TV. Thanks for subscribing our channel. Goodbye, tuonane kwa next video. I love you guys, I love you. Thanks a lot, thanks a lot. May God bless you. Respect in all aspect. Goodbye, next time.